Ati William aende. Mimi niliwaambia mafisi ni wabaya, na mafisi ni watu wawili, mmoja ako ODM anaenda AU, mwingine ni kiongozi wa UDA, mnajua ni nani, ako hapo juu. Mimi wache niwaambie wananchi, hawa watu watatumaliza kama hatutakuwa makini. Yaani mimi nawauliza, baba William Ruto ashughulikie maneno hii, maneno ya ameleta hii mswada ya ati mama mboga, ati hawezi lima mama mboga kule ushago, eti lazima alipie 6,000 ndiye aweze kulima. Kumbavu anakuja hapa kutuambia ati Ruto aende miaka 7. Umbwa wewe. Mimi nataka kuambia wananchi, saa hii vile mnapiga kelele hapa deputy president sijui nini, Rigathi Gachagua is still the deputy president until the court inamaliza maneno yake. So wacha kuota my friend. Ule mama yenyu ule anaitwa Kithure Kindiki, ule sauti ya mama yule akikaa kwa nyumba unafikiria ni mwanamke anaongea, hatunakuja hapa kutuambia eti kwanza Kithure Kindiki aende atafute kura.
Hawa.
Kama ni mwanaume kamili aende adanganye watu wa Mount Kenya wamsikize, wapige kura kumira kumira vile Rigathi Gachagua alifanya. Nyinyi wakumbavu wa wapi? Kuna watu wengine hizi Nilotes zimetoka huku zinasumbua serikali. Mimi nimesema Nilotes kila siku kutoka 202, kutoka 202 mpaka saa hii ni miaka ngapi? 40 years. Mtu anaingianga kwa mlango ya nyuma, mlango ya nyuma, mlango ya nyuma. My friend, hata bibi yangu nikioa bibi, nikioa mwanamke, nikae 40 years hazai. Mwanaume unaendanga nje unatafuta kama wewe uko na shida. Bado kuna mtu hapa anafuata mtu mwenye hazai akutu hapa.
Hawa.
Wewe ni kumbavu, tafuta ndio uzae.
Nani azai?
Ndio uzae. Vijana nawaomba tafadhali, tusiendelee kufuata mafisi ambayo hawafai. Hawa mafisi wamekula Kenya, wamekula JKIA, wamekula Ketraco. Mpaka saa hii tumesikia kuwa ya kwamba wanataka kuuza country bus waende nayo. Mimi nawaambia ukweli, mahali unaona hii samaki kubwa ya ODM ikiingia mahali, utafukuza bibi yako my friend, utafukuza bibi yako. Hii samaki kaa mbali nayo, inakosanishanga bibi na mwanaume, inakuja inakosanisha mpaka na watoto. Tunaona saa hii ati wako pale saa hii wanataka eti wanaleta impeachment ya Wetangula, ati Wetangula aende wapi? Aende kuwa CJ.
Na ni ukweli.
Mimi nataka kuambia wale watu wale wanapanga ati mahakama sasa ikuwe puppet ya William Ruto. Mimi nataka kuambia mtoe Wetangula, we don't care, but don't dare to touch our judiciary.
Hawa.
That is the only arm sisi kama wananchi tuko nayo na imani. Lakini Ruto, Raila Odinga na hiyo vitu zote, kwendeni huko, sisi hatuwataki, na lazima tuungane na kila mwananchi achukue kura.
Hapo huko.
Adui yetu ni William Ruto na Raila Odinga. Mimi nasema hapa William Ruto, Raila Odinga, hao ndio adui wa hii nchi, na lazima tusimame imara.
Hawa. Hawa.
Hao watu watatumaliza kama wananchi, na nimewaambia Raila Odinga, William Ruto, the enemy of this country, the enemy of young people, the enemy of people who are not getting employment. Raila Odinga, ukianguka AU, tafuta Mama Ida, enda Siaya. William Ruto, ukianguka kura, kwenda huko mahali umetoka, sijui wapi, Sugoi.
Summarize, summarize, summarize.
Asanteni sana.
Haya, itakuwa hivyo, ngoja.
The only alternative ya Ruto ni kutoa candidate ya Western.
Ah bwana, wacha ni kelele bwana. Wacha aongee Okanga.
The only alternative ya kutoa Ruto out of the government ni kutoa candidate Western.
Tusaidie na sauti tafadhali.
Kama candidate haijatoka Western, that is a straight win for Ruto 2027 till 2032. The only person that can get
Sauti, sauti ndugu yangu.
Leo huwezi ongea.
Nyamazeni. Order members, order.
Wacha niongee, acha kuongea hapo. Niwache niongee.
Sawa. Order members.
Haya, kwa majina naitwa Kavel Boteng. Naenda kwa mada direct, mada yenye watu wameleta hapa ni kama Ruto ataenda 2027 till 2032 straight without any competition.
Order members, order.
Na Gachagua. Sasa mimi nataka niambie watapeli, hata nyinyi endeni kwa nyumba yenu mtengeleze yenyu imewashinda. Mnapenda kwenda kulamba masani za watu, na sisi tuwezi kubali kama Wakenya Kenya yetu ingie kwa shimo. Tuwezi kubali muhindi mwenye anakulipa 15,000 na anakukata kila kitu unabaki na 8,000. Alafu wewe ukienda umekopa kila kitu kwa duka, ikifika tarehe 5 huna hata kitu ya kuenda nayo kazi. Nataka niambie William Samoei Ruto na ndugu yako Raila Amolo Odinga, tumechoka na nyinyi. Na mimi sikulangi kwa Raila, sikuli kwa Ruto. Nataka niwaambie for free wa Kenya, mwache kudanganywa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Mwenye anakuja hapa kusifu William Samoei Ruto na kusifu Raila Odinga ni kumbavu. Na mimi nataka niambie MP na maseneta wameshika mikono zao, wameona makende imejaa, wanafikiri watatoka kwa hiyo viti. 2027 imefika, mtaenda nyumbani bila viatu. Na nataka niwaambie for free, mkiapisha huyo mtu sauti yake na kama mwanamke, tunawakujia. Na mimi nataka niwaambie for free, Gachagua hakuna pale anaenda. Akienda Raila, William Samoei Ruto na timu yake Mudavadi waende nyumbani. Mimi nataka niwaambie Gachagua alikuwa anatetea Mount Kenya. Wale kama wameenda kutetea tumbo zao na Gachagua ameenda kufaitia rights za watu wa Mount Kenya. Nyinyi mnataka na naenda faitia watu wa Luhya. Si Mudavadi yako pale ameweka tumbo kubwa inakaa kama karaya. Eh? Wetangula ameenda pale kuongea broken English pale, hataki kutetea Waluhya. Sasa mnataka Gachagua afanye nini? Mlikuwa mnataka Gachagua atetee Wajaluo na Wajaluo kupigia William Samoei Ruto kura. Si kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Mimi kila mtu akule kwa mlango pale ulipiga kura ndio uende ukule kwa hiyo mlango. Na mimi nataka niwaambie for free. Tena wenye wanafuata huyu mzee mtalia mara ya sita. Na mimi rafiki yangu alinichanua, ukitaka kukufa haraka, uwache watoto wako, uwache mama yako, uwache bibi yako na magirlfriend wako, fuata Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu nilikuwa mjanja mapema, nikaamua nitafute mahali na tutafuata. Nikaamua mimi nifuate mkondo wengine, hata mnichukie, mnitusi, mimi sikuli kwa mlango ya mheshimiwa, nafanyanga kazi yangu, sifuati, sitaki kutaputapu. Mimi naendanga kazi yangu, nikipata nakosa. Mimi nataka niambie vijana wako hapa Jacaranda, mfungue macho, muache kufuata viongozi wamekaa 40 years, hakuna kitu wanatupatia. Hao viongozi wanapendanga kutengeneza jina yao, wajaienda sema bunge imefaitia, wawepelekangi mambo ya bunge. Jacaranda hapa tungekuwa na kazi, lakini tuna kazi, kazi yetu ni kuongelesha microphone. Alafu niambie mimi ni support Raila Amolo Odinga, aliniletea nini kwa meza? Akwende huko. Mano mahari.
Ero.